Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza mamlaka ya muamini. Kila aliyeokolewa Mungu amempa mamlaka. Bwana asifiwe. Mamlaka ni uwezo. Mamlaka ni nguvu inayosababisha ufanye vitu pasipo hofu, tena kwa nguvu ya ziada ulionayo kuliko kitu kingine chochote kilicho chini yako. Bwana asifiwe. Yesu Kristo hakuliacha kanisa lisilo na nguvu alipopaa kwenda mbinguni. Aliliacha kanisa lenye nguvu. Alituachia nguvu za kimungu. Na ndio maana alisema hana budi yeye kuondoka ili yule msaidizi aje, ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kupitia Roho Mtakatifu tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka ambayo tunapasa sisi kuitumia kama wana wa Mungu. Wewe kama ulivyo hauna nguvu za aina yoyote za kuweza kumshinda shetani, lakini Mungu amekupa nguvu ya kushinda. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 18 mpaka 20, ukifika unaweza ukasoma kwa wale wasomaji. Mathayo 28:18 mpaka 20.
Neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu hapa anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Mamlaka yote mbinguni na duniani. Ushindi wake Yesu pale msalabani ulisababisha aende kuzimu na kumnyang'anya funguo shetani. Akamnyang'anya manake mamlaka yote. Anasema ana mamlaka yote ya uzima na mauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mamlaka yote anayo yeye tuliyemwamini Yesu Kristo. Sasa anatuambia nendeni. Baada ya hapo anatutuma twende. Kwa sababu tumempata huyo Kristo ndani yetu, anatutuma kwa ile ile mamlaka tuuendee ulimwengu na kuugeuza. Amen. Lakini mstari ule wa 20 anasema tuwafundishe na kuyashika yote aliyotuamuru sisi, na yeye atakuwa pamoja nasi siku zote hata ukamilifu wa dahari, hata mwisho wa mambo yote. Haleluya. Kwa hiyo ni agizo ambalo sisi wa Kristo tunaweza kuona ndani yake kuna neno la mamlaka ambayo Kristo ameitoa kwa kanisa lake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mkristo si mtu dhaifu, lakini ni mtu mwenye nguvu. Amen. Na usitake kuwa Mkristo dhaifu, kuwa Mkristo mwenye nguvu. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe una nguvu, sio Mkristo dhaifu. Marko sura ile ya 16 mstari wa 15 mpaka 20, soma pia.
Marko 16 kuanzia mstari wa 15, neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Neno hili linakuhusu. Biblia anasema mstari ule wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Wangapi wanaamini? Nyosha mkono. Anayeamini neno la Mungu na Mungu amemwokoa. Mungu akubariki sana. Sasa anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Manake wewe uliyeamini, ishara hizi zitafuatana na wewe. Bwana asifiwe. Hapa hawajaambiwa wachungaji wala hawajaambiwa wainjilisti, lakini Biblia anasema na waaminio. Haleluya. Na nimeuliza hapa, wangapi wanaamini? Mmenyosha mikono. Manake hii mamlaka iko ndani yako. Sema, nimepewa mamlaka na kwa jina la Yesu nitatoa pepo, nitasema kwa lugha mpya, nitashika nyoka, hata nikinywa kitu cha kufisha hakitanidhuru. Nitaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Jipigie makofi kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mamlaka ambayo Bwana Yesu ameitoa kwako na kwangu, kwamba hizi ishara zitafuatana na sisi tunaoamini jina la Yesu, tutafanya hizi kazi zote. Haleluya. Na maandiko anasema hata hao walioambiwa maneno haya wakati ule wakatoka wakahubiri kote kote. Inakupasa na wewe uende kuhubiri. Hubiri pale kwa majirani zako, hubiri kazini kwako, hubiri kule chuoni. Haleluya. Na utakapohubiri, Biblia anasema Mungu atalithibitisha hilo neno utakalolihubiri kwa ishara, na miujiza itatokea. Wenye pepo zitalipuka, vipofu wataona, viziwi watasikia, viwete watatembea. Mungu atawafungua wote waliofungwa kwa sababu ya kulithibitisha neno lake. Haleluya. Kwa nini haya hayatokei? Kwa sababu ile mamlaka sisi hatujaichukua kwenda nayo, hatujawapelekea watu neno, hatujalinena lile neno katikati ya watu. Kwa hiyo Mungu hana cha kuthibitisha kwa sababu neno hatujawapelekea kama alivyotutaka tuwaendee, tuendee ulimwengu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa maandiko haya yanaonyesha waziwazi kwamba Yesu anatutaka sisi kwa sababu amri, yeye ndiye aliyepewa ile mamlaka. Tumesoma Mathayo 28:18, anasema Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kama Yesu unaye ndani yako, ile mamlaka mbinguni na duniani iko ndani yako. Amen. Iko ndani yako. Chochote utakachosema kitakuwa. Utakavyoomba ndivyo Mungu atakavyofanya. Haleluya. Na Biblia anasema Yesu aliwapa mamlaka wanafunzi wake. Sisi sote ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Soma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Luka 9.
Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa.
Amen. Akawaita theneshara wale wanafunzi wake, akawapa uwezo. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Tumepewa uwezo, tumepewa mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Sio pepo fulani, mapepo wote. Bwana asifiwe. Amen. Na tumeambiwa tukautangaze ufalme wa Mungu na kuwaombea wagonjwa au wenye shida. Luka 10:19. Luka 10:19.
Nasema, Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa jina la Yesu Kristo hakuna kitakacho tudhuru. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hizi ni kazi ambazo Bwana Yesu anataka wewe uzifanye, wewe na mimi. Ukisoma kitabu cha Yohana 10:14-12 anasema mtafanya na zaidi ya haya. Amen. Tutafanya na zaidi ya hayo, kazi kubwa tutazifanya tunapomwamini Yesu Kristo. Haina maana tutamzidi Yesu Kristo, la hasha, lakini yale aliyotenda sisi tutayafanya tukiendelea kuomba kwa jina lake, yeye atatenda ndani yetu. Amen. Atatenda ndani yako zaidi ya yale ambayo yametokea hapo mwanzo. Kwa nini? Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10:38 Yesu anasema alitembea huko na kule akiponya wagonjwa, akifufua wafu na kutakasa wakoma. Haleluya. Na hii ndio kazi ambayo sisi tumepewa. Tumepewa bure na sisi tutoe bure. Tuombee watu bure. Na kule kufunguliwa kwao ni utukufu kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Utafanya zaidi ya hayo ukiamini jina la Yesu. Amen. Marko 13:34.
Marko sura ya 13:34, neno la Mungu linasema, mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe.
Amen. Bwana asifiwe. Manake kama mtu aliyekwenda safari, Yesu ameenda zake safari, atarudi tena mara ya pili kuja kulichukua kanisa lake. Sasa atakaporudi, kwa sababu ameondoka, ametupa sisi kazi. Sema ninaondoka, ninaenda huku nyuma nataka ufanye A, B, C, D. Ametupa maagizo na mambo ya kufanya kama kanisa lake. Wewe ni kanisa la Kristo, umepewa wajibu wa kufanya, wa kuhubiri, wa kufundisha, wa kuombea wagonjwa. Manake kila mmoja amepewa talanta. Usiifukie talanta yako. Mwambie jirani yako, usiifukie talanta. Usiifukie talanta. Kama amelala au ameinama, mwamshe, mwambie usiifukie talanta. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunataka wote tuwe ile talanta uliopewa ukaizalishe. Ile huduma ambayo Mungu amekupa ukaizalishe. Kwa sababu atakapokuja atakudai kila alichokupa umezalisha kiasi gani. Usiwe kama yule aliyefukia chini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wote tunapaswa kuzalisha. Hatuifanyi kazi ya Mungu kwa nguvu zetu wenyewe, bali yeye Roho Mtakatifu aliye ndani yetu anadhihirisha utendaji. Kuna madhihirisho ya utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Amen. Ndio maana tumepewa huyo Roho Mtakatifu ndani yetu. Haleluya. Roho Mtakatifu atatujilia tunapopokea nguvu za Mungu kuweza kuzifanya kazi zake. Na ahadi hii ipo tangu mwanzo. Matendo ya Mitume 1, soma mstari wa 5, alafu soma mstari wa 8.
Nasema mstari wa 5 ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa nini sisi tunaitwa wa Pentekoste? Kwa sababu tunaamini utendaji wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunajazwa Roho Mtakatifu sasa. Na tunapopokea nguvu za Roho Mtakatifu tunakwenda kuifanya kazi ya Mungu tukipelekwa na yeye. Bwana asifiwe.
Ndio maana tunapenda kuona madhihirisho ya utendaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu kama waumini. Amen. Haleluya. Kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwepo ndani yetu, lazima ijidhihirishe. Hauwezi kuwa na Roho Mtakatifu ukabaki kama ulivyo. Yeye mwenyewe ndani yako atakusukuma kufanya kazi yake, maana Roho Mtakatifu ni mamlaka ya Mungu ndani yako mwamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hatuhitaji usije kanisani kama dini. Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake naye anaugua. Kuna mambo anataka yafanyike ndani ya kanisa lake na katika ulimwengu huu wa sasa. Hiyo mamlaka haiwezi kunyamaza kimya. Lazima inataka kufanya kitu. Ndio maana yeye aliyejazwa Roho Mtakatifu, usikie swala la kuomba, huwezi kumlazimisha, huwezi kumshawishi tu au kumlazimisha kuomba, kwa sababu yeye ana kazi ya kuomba ndani. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:26 anasema huyo Roho aliye ndani yetu huugua ndani kiasi kile kisichoweza kutamkika, kwa sababu anajua mambo yanayokuja. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Hatuifanyi kazi ya Mungu kwa nguvu zetu wenyewe, bali yeye Roho Mtakatifu ambaye tumempokea anatutia nguvu na kutuwezesha. Amen. Kinyume na hapo, kitakachotokea ni udini ambao unaonyesha udhaifu katika maisha yetu. Mwambie umepewa mamlaka. Bwana asifiwe. Muulize ipo hai au imekufa. Amen. Jipime. Kila Mkristo na ajipime mwenyewe juu ya maisha yake na vile anavyomtumikia Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo mamlaka ya Kristo iliyopo ndani yako kupitia Roho Mtakatifu ambaye tunaye, unajua huwezi kujificha. Kazini utajulikana. Amen. Iko nguvu ndani yako. Shuleni itajulikana. Lakini wasiomwamini Kristo wakikuona wewe ni sawa na wao, liko tatizo ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Nitarudia tena hapo. Wasiomwamini Yesu Kristo au wasiompokea Kristo maishani mwao, wakijiona sawa na wewe ambaye umempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuna tatizo ndani ya imani uliyoipokea. Haleluya. Kwa sababu yeye aliyempata Yesu Kristo maishani mwake hawezi kuwa kama alivyo. Anasababisha mabadiliko mahali alipo. Anasababisha nguvu ya Mungu kuonekana ndani yake. Mahali hata palipo na vurugu, aliyemwamini Kristo, vurugu zinanyamaza. Bwana asifiwe. Lazima pepo ziondoke, lazima zijidhihirishe, kwa sababu haziwezi kustahimili katikati ya wana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio inaonyesha tumepewa mamlaka ya kimungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Kama pepo litaendelea kukaa katikati yetu au ndani yako, manake nguvu ya Mungu bado haijatenda kazi ndani yako. Lazima uruhusu nguvu ya Mungu kuwepo ndani ya maisha yako ili mapepo yote yaondoke na yanyamaze kimya katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuangalie baadhi ya mifano katika Biblia inayoonyesha mamlaka ya Kristo na utendaji wake ndani ya mwamini. Ndani ya mwamini. Namba 1, Yohana 4:28 mpaka 30. Yohana 4:28 mpaka 30.
Neno la Mungu linasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo?
Basi wakatoka mjini wakamwendea.
Mstari wa 39.
Mstari wa 39. Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Haleluya. Moja ya ishara ya mtu ambaye Kristo yuko ndani yake ni kuwaongoza watu kwake Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ni ishara, kuwaongoza, kuwapeleka watu kwa Yesu au kuwaleta kwa Yesu. Amen. Huyu mwanamke hakuwa msomi, alikuwa tu mwanamke tu, na maandiko anazungumza kahaba. Lakini alipokutana na Yesu pale kisimani hakuweza kutulia. Maandiko anasema aliongoza akawaambia, jamani, njoni mumuone huyu mtu naye aliyeniambia habari zangu, yamkini huyu ndio Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alishuhudia, aliwaleta watu kwa Yesu. Na kwa nini tunasema mstari wa 39 unasemaje? Rudia.
Na katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia kwamba aliniambia mambo yote niliyoyatenda.
Haleluya. Katika mji ule wa Samaria wengi walimwamini Yesu, walikuja kwa Yesu. Kwa sababu gani? Walisikia neno ambalo yule mwanamke alisema. Haleluya. Wangapi wanamwamini Yesu kwa lile neno lilowaambia? Ndio swali. Wangapi wamesikia kutoka kwako wakaamini habari za Yesu? Haleluya. Bwana asifiwe. Utasema sina muda, mimi sio mchungaji, mimi sio mwinjilisti. Lakini huyu mwanamke yeye aliposikia alikwenda kuambia watu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mamlaka ya Kristo ikuwepo ndani yako, utawaleta wengi kwa Yesu. Utawavuta kwa mwenendo wako, kwa usemi wako, kwa mavazi yako, kwa kila namna ya ulivyo, utasababisha watu wengi kuja kwa Yesu. Haleluya. Watakuuliza siri yako ni nini? Haya maendeleo tunayoona ndani yako siri yake ni nini? Huku kustawi unakostawi siri yake ni nini? Una nini cha ziada? Utawaambia, jamani, twendeni niwapeleke kwa yeye aliyenibadilisha, aliyenifanya hivi nilivyo, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Niliwashuhudia siku moja yule mkuu wangu mahali pa kazi aliponiambia amehangaika sana, waganga pale nyumbani, matukio mabaya mabaya yanatokea. Bwana asifiwe. Wachawi, majitu yanatokea usiku, mengine anatembea juu ya bati. Hatuna amani, hatuna furaha familia mzima. Wakati mwingine anamwona mtu anajitokeza tu, kichwa kinaonekana, kiwiliwili hakipo. Wanafungua milango, hakuna, wanaporudi kuangalia hakuna, hawamuoni aliyefungua milango. Bomba linafunguliwa, anatoka maji, hakina wamuoni aliyefungua maji. Bwana asifiwe. Akasema tumeenda kwa waganga wengi lakini hatujapata msaada, haya mambo yanaendelea tu. Nikamwambia yupo mganga. Haleluya. Yupo mganga. Akasema yuko wapi unipeleke kwake? Haleluya. Nilipomwambia, nilipomtuliza, nikamwambia mganga ni Yesu. Akashuka sasa, Bwana Yesu. Anafanyeje Yesu? Nikasema twende tukaombe huko nyumbani. Tulipoenda kuomba vyote vilikoma. Haleluya. Familia mzima ikamwamini Yesu. Yesu ana mamlaka. Haleluya. Je, tunawaongoza watu kwa Yesu? Wenye shida ni wengi, wagonjwa ni wengi, waliofungwa ni wengi.
Hawa wote hawa wanahitaji kufunguliwa, wanahitaji kupelekwa kwa yeye awezaye kuwaokoa na kuwaponya. Bwana asifiwe. Namba 2, kuwaongoza wengine. Ile mamlaka ukiwa nayo inawaongoza wengine kujazwa Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Matendo ya Mitume 9, soma mstari wa 10. Matendo ya Mitume 9 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, basi palikuwapo Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Akasema, mimi hapa Bwana.
Amen. Mstari wa 17.
Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu.
Haleluya. Tunamfahamu mtu mmoja anaitwa Anania. Anania hakuwa mchungaji. Anania hakuwa na cheo, alikuwa muumini kama wewe kanisani. Bwana asifiwe. Lakini alikuwa amejazwa Roho Mtakatifu. Alikuwa Mkristo mzuri. Haleluya. Sauli alipokuwa anaelekea Dameski kwa ajili ya kuwatesa Wakristo, njiani akakutana na Bwana. Mungu alisema na Anania. Ukisoma tuliposoma kuanzia mstari ule wa 10 pale, Anania alishindana na Mungu alipoambiwa na Mungu, nenda kamwombee. Akasema huyo mtu tunamfahamu, mtu ni mharibifu, anakuja kutesa watu. Nikienda huko atakuwa wa kwanza kunikamata. Akasema wewe nenda tu. Bwana asifiwe. Inawezekana unatumwa kwa mtu uendee, una hofu. Mwambie jirani yako nenda tu. Bwana atakwenda pamoja na wewe. Haleluya. Na Anania akaenda, akamwekea mikono, macho yake Sauli akafunguliwa, akajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Hahitaji kwenda chuoni. Bwana asifiwe. Ni yeye tu aliyeamini na kujazwa Roho Mtakatifu, kama ulivyoamini na kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, hiyo mamlaka iliyo ndani yako inasababisha mambo yafuatayo. Marko 16:17. Marko 16:17.
Neno la Mungu linasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Bwana asifiwe. Hiyo mamlaka inasababisha umwombee mwenye shida akafunguliwa. Amen. Umwombee mwenye mamlaka akafunguliwa. Utamwona mwenye mateso jirani yako, mwambie Yesu anaweza kukufungua ukawa huru. Anateseka, hajajua. Kanisa linapaswa kuwaendea watu wenye shida ili kuwafungua. Bwana asifiwe. Tuache kukaa kwenye vikundi vikundi na kuanza kusengenya sengenya na kusema maneno yasiyofaa. Biblia inakataza kukaa barazani mwaona wenye mizaa. Wewe mtu wa Mungu haupasi kukaa. Watu wenye shida wanahitaji kufunguliwa. Bwana asifiwe. Umepewa mamlaka kuwafungua watu, baada ya kukaa na watu wasioamini na kuanza kupeana sijui maneno gani, mipasho sijui ni nini. Haleluya. Tunapunguza nguvu za Mungu maishani mwetu. Hao tunaokaa nao wananyonya nguvu ya Mungu ndani yetu, kwa sababu hatudhihirishi utendaji wa Mungu ndani yetu. Kemea mapepo, waombee waliofungwa, wenye mateso. Bwana asifiwe sana. Tusikae na kunungunika na kulalamika kwa sababu tunayo mamlaka. Itumie mamlaka ambayo Mungu amekupa. Bwana asifiwe. Namba 4, kuponya wagonjwa. Tumesoma ile Marko 16:18. Utajuaje una vipawa?
ndani yako usipohudumu. Haleluya. Kulikuwa na kijana mmoja akaenda pale hospitali, alikuwa anaumwa kutoka hapa kanisani. Alikuwa anaumwa. Alipofika pale akakuta mtu analetwa kutoka, mtu anateremshwa kwenye gari haraka haraka. Naye alipoona anavyohangaika na mateso, akaona yeye haumwi kitu. Akasema hapa mimi nimekuja kufanya mchezo hospitali. Badala yake akasikia sauti inamwambia mwekee mikono huyo mgonjwa. Akashindana naye, akashindana naye, akasema wekee mikono sauti. Akaenda akaweka tu hata bila kuuliza, kwa jina la Yesu. Akalipuka. Na Mungu akamsaidia, hakuchelewa, akafunguliwa pale pale. Wakaona baadaye alikuwa amembeba kwenye machela, akasimama mwenyewe. Hamna kwenda kumuona daktari. Sasa yeye ataenda kwa daktari unafikiri tena? Wote waliongozana kuondoka kurudi nyumbani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ile mamlaka ilikuwa ndani yake. Ilikuwa inataka kufanya, ilikuwa inatafuta. Ndipo alipokujua kumbe ninaweza kuweka mkono juu ya wagonjwa akapata afya. Tangu siku ile alikuwa anatafuta wagonjwa mitaani. Hakuna mgonjwa nyumba hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Utajuaje hiyo mamlaka unayo usipoitumia? Haleluya. Siku hizi Wakristo wa ajabu. Kipotokea shida, piga simu, mchungaji, kuna mgonjwa hapa. Wakati mamlaka iko ndani yako. Sisemi usimuite mchungaji, lakini nimuite mchungaji yani anakuja kumalizia tu kazi na kumshukuru Mungu. Umeshamaliza kazi. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ile mamlaka Mungu amekupa. Ndio maana umeokolewa ukajazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, acha kujichanganya. Unajivuruga. Unauondoa utukufu wa Mungu ndani yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Yakobo sura ile ya 5. Maombi ya mwenye haki yana nguvu. Mstari wa 13.
Neno la Mungu linasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
Mstari wa 16.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Wakati mwingine tunakosa nguvu kwa sababu hatuna haki. Tunazipoteza haki zetu kwa sababu tunajiingiza katika mambo yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu. Bwana asifiwe. Namba 6, madhihirisho ya karama za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 21:9. Matendo ya Mitume 21:9.
Neno la Mungu linasema, mtu huyu alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri.
Endelea kusoma.
Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao wakamtia katika mikono ya watu watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Basi asipande kwenda Yerusalemu. Basi tuliposikia haya sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu.
Inatosha. Bwana asifiwe. Unaweza kusoma mwenyewe ukitaka kuendelea. Lakini nataka kuonyesha kwamba jinsi ambavyo mamlaka iliyo ndani ya mtu aliyemwamini. Hapa naonyesha jinsi Roho Mtakatifu anafunua jambo litakalotokea mbele kwa Paul. Amen. Ile mamlaka ukiwa nayo inakujulisha mambo yajayo.
Amen. Tutazifahamu karama, tutaona vipawa, tutaona utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Tutaona kile kinachotenda kazi ndani ya maisha yako, ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu atajidhihirisha. Amen. Lakini ukifukia hiyo talanta hatutakujua, na utasababisha utendaji wa Mungu ndani yako ufifie ama ufe kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hautumiki, haufanyi yale ambayo Mungu anataka ufanye. Hawa mabinti waliweza kutabiri kitu kitakachotokea. Haleluya. Wapo wenye karama hizo katikati yetu, lakini hawamwombi Mungu, hawana nafasi tena na Mungu. Matokeo yake wanatekwa na ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusome kitabu cha Mathayo 7:19 na 20.
Neno la Mungu linasema, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndipo sasa kwa matunda yao mtawatambua.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mti. Amen. Mwambie jirani yako, kila mti usiozaa matunda ukatwa ukatupwa motoni. Muulize, wewe unazaa? Utabaki? Haleluya. Bwana asifiwe. Kila mti usiozaa, taendelea jioni, nataka niishie hapa. Kila mti usiozaa matunda lazima ukatwe. Haleluya. Wangapi wanasema kama lile panga likija, lile shoka, yeye hatakatwa? Sasa kujisi ninavyozaa matunda, nafikiri sitakatwa. Nyosha mkono. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hii inaonyesha hatuzai matunda. Tunahitaji kuomba rehema ili lile shoka lisitukate. Bwana asifiwe. Maana Yesu anazungumza hapa, anasema kila mti usiozaa matunda utakatwa ukatupwe motoni. Lazima sisi tuzae, lazima tuwe na matunda. Haleluya. Ili mbele za Mungu tuwe na faida, tuwe na sababu. Anasema ndiposa mtawatambua watu kwa matunda yao. Matunda yao. Unaweza ukajua huyu matunda anayatoa yanaliwa ama hayaliwi. Bwana asifiwe. Matunda unayoyatoa ni matunda ya namna gani? Yanawavuta watu kwa Yesu au yanawapeleka mbali? Yanawasukuma nje ya kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sisi matunda yetu yanapasa yawavute watu kuja kwa Yesu, yawavute watu. Ndio maana Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yafae mtu mwingine apate kusikia, anayesikia afurahi kusikia. Tusiwe na maneno ya kuumiza na kuleta maumivu kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwingine asije akasema kama ni hivi basi heri nikae huku kuniliko. Tumeifanya ile mamlaka tuliyopewa na Mungu isitende kazi katika maisha yetu. Tumeitukanisha. Mwambie jirani yako, umepewa mamlaka.
Unapaswa kuzaa matunda. Tusimame.